Mambo vipi mdau wa soka? E bwana, asante kama ushabonyeza alama nyekundu ambayo ipo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe na kwa upito taarifa zetu pindi tunapokokea katika channel yetu pendwa kabisa Richsports. Ila kama ni mara ya kwanza unaingia Richsports, jua kwamba mpita taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupita taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa. Kwenye simu kiganjani, kompyuta au laptop ni kubonyeza neno jekundu lililoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele kupo hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye kifaa chako pasipo kuanza kusearch au zitafuta mara kwingine, zinakuwa zikufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu masaa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zikikufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unatazama kusikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoani, andikia unasikiliza kutazama kutoka mkoa gani, na kama upo nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutazama kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare maneno matatu kwenye upande wa comment. Kama kawaida tumerudi tena on air kwa ajili ya kujuza yale ambayo limehappen this time around. Kumbuka mambo bado yanazidi kutaradadi katika mitandao ya kijamii kwa sababu tumeshakwisha kutamatisha issue kubwa ya usajili ambapo itafanyika tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2022 saa 5:59. Tumeshakwisha kutamatisha upande wa Yanga, lakini pia Yanga bado wana mazito yao ndani ya mioyo yao, kwa maana tumeshakwisha kumchukua hapa, namzungumzia winga kikosi winga wao wa zamani, namzungumzia kutoka maeneo ya Kongo, namzungumzia Tuisila Kisinda ambaye ameitumikia klabu ya RC, ambapo anatumikia klabu ya RC Berkane ya Morocco. Sasa ameshakwisha kutambulisha siku jana na shangwe ilikuwa kubwa sana kwa Wanayanga na watu wanaonekana walipokea sana kwa matumaini makubwa sana. All in all, leo kuna jambo tena jingine la Yanga. Sasa jambo hili lilikuwa ni nzito kweli kweli ambalo limetufikia hapa studioni kwetu namba moja kabisa kuja kukupa habari ambazo zimetrend sana katika mitandao ya kijamii. Leo kuna issue kubwa ambapo saa 4:30 kuna jambo usiku wa leo, ambapo leo ninazidi kuwajuza na sasa hivi ni saa 4:30 ndio tuna jambo letu zito. Tabu ipo pale pale. Sasa kaa tayari. Kaa tayari maana yake nini? Anakuja kutambulisha mchezaji kutoka katika kikosi cha Simba Sports Club ambapo amezaliwa mwaka 1936, ambapo atajiunga na kikosi cha wana Yanga ambapo amezaliwa mwaka 1935. Inaonekana wazi kwamba katika kikosi cha upande wa Yanga kuna upungufu wa mabeki. Sasa beki anakuja kuandaliwa kama ndivyo ambavyo sherehe itakuwa kubwa sana kwa wana Yanga kwa sababu wanamngojea huyo beki. Inakuwaje? Atakuwa katika timu ya Yanga, kwa maana itakuwa ni furaha kubwa sana kwenda kuziba nafasi ambazo zimekuwa wazi kweli kweli. Furaha kubwa sana kwa wana Yanga kwa sababu atakwisha kutua beki kindaki ndaka, tunamzungumzia Onyango kutoka maeneo ya Kenya ambapo yeye ni mwananchi wa Kenya, lakini pia anachezea katika timu ya Simba na leo ndio ameshakwisha kutambulishwa na furaha kubwa sana kwa wana Yanga. Cha msingi tu niache comment hapo chini na mimi nitaweza kujibu. Nitaweza kuwapa update nyingi sana kuhusu masuala mazima ya Onyango. Inakuwaje? Hapa ni rasmi ametangazwa na Engineer Hersi ambaye ni rais wa timu nzima ya Yanga. Naitwa Richard Sanga, hii ni Richsports. Subscribe kwa wengi. Bye bye. Tukutane tena muda mwingine.